Yes, naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko sehemu moja hivi ambako mazingira tu yanakuonyesha tuko studio hapa na tumekuja kupiga story na moja kati ya maproducer wazuri na wenye uweledi mkali wa hapa nyumbani. Ngoja tupige naye story, atajifahamisha kwa majina na mambo kama hayo. Ngoja tuanze naye. Brother, mambo vipi?
Safi, habari.
Nzuri, na kwaje?
Fresh.
Ndio, ni mara yako ya kwanza Moz Public TV, labda unaitwa nani na vitu kama hivyo?
Oh, mi ni Timo Touch.
Ndio. Timo Touch, mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri. Watu wanaweza kutaka kujua background yako sasa, labda kabla hujawa Timo Touch ulijishughulisha na nini na vitu kama hivyo?
I say, nilianza na kwenda shule nikasoma kitu kama hiko.
Ulimaliza shule hivi?
Nilitoa ujinga.
Ndio. Diploma ile tunasemaga au kwako yeye haikupatikana?
Hiyo ni siri ya kambi.
Ndio. Lakini maproducer wengi wanakuwa na utundu utundu tu wa kuona na wanafanya vitu na inakuwa kama hivyo. Kwa upande wako imekaaje?
Mimi kwangu hapana.
Ulielekezwa ama ulifundishwa?
Nienda shule.
Ndio. Vizuri sana. Na mpaka muda huu labda Timo, tunakuona hapa labda ndo kwa muda mrefu ama ndo vile tunakuja kustua afu unarudi tena?
Mi nipo sana tu. Nipo sana, wataendelea kuniona.
Ndio. Katika ngoma ambazo umezifanya hapa kwetu ni ngoma gani unaikubali sana?
Zote mi nazikubali.
Moja kati ya zile ambazo umezifanya unazikubali, unaikubali sana.
Zote nazikubali kwa sababu mi naamini kinachofanyika hapa ni kitu kizuri zaidi. Yeah. Japo nakuta kuna melody tofauti tofauti, lakini kinachofanyika ni kizuri. Yes.
Hivi Timo aliwahi kuwa mchezaji wa mpira?
Hapana.
Labda hata ile nini, dereva bodaboda na vitu kama hivyo?
Pikipiki najua kuendesha, hata gari pia, lakini sipendi.
Okay, vizuri sana Timo. Na kwenye safari labda ilikuwaje ukapata connection ya kuwa hapa na vitu kama hivyo?
Nadhani tangu nimeanza kuingia hapa ilikuwa 2018 kitu kama hiko. Kitu kama hicho 2018, japo 2016 niliwahi kuja pia. Studio ya kwanza kabisa kuwekwa hapa kambini mimi ndo niliweka. Ilikuwa kuna studio fulani hivi. Ila sijui kwa upande wa huko, lakini huko kwa Warundi kulikuwa kuna studio fulani hivi ya jamaa fulani hivi alikuwa anaitwa Jalome. Ilikuwa imefunguliwa pale kanisa la Ezebu, sijui ndo Keropeti, kitu kama hiko kwa Vitali huko Warundi. First kabisa ile studio nimeweka mimi.
Ndio. Ukafanya maunyama pale, ni ngoma gani ambayo ilitokea kwa upande wa huku? Labda watu ambao walitokea kwa upande wa huku kwetu walienda kufanya pale waliua sana.
Kusema kweli kipindi kile nafungua ile studio, mimi nilikuja tu kuseti vyombo, kupanga ofisi kama inavyotakiwa na kuelekeza namna gani vyombo vinavyofanya kazi, ila sikukaa kwa sababu nilikuwa niko busy sana masuala yangu. Sikubahatika kufanya kazi na msanii yoyote wa mkambini kipindi hiko. Na nilichukua kama siku mbili tu, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kufanya kazi.
Ndio, kupanga ama kuweka vifaa na vitu kama hivyo, kwa inaomba masomo na yenyewe.
Inaomba masomo kwa sababu sasa utajuaje kwamba kwa mfano nikisema huu waya, huu waya huu hapa kama unavyoona, kuna waya unatoka kwenye sound card unaingia kwenye kompyuta, kuna waya zinatoka kwenye sound card zinaingia kwenye speaker. Kama hujui hizo waya zinafanya kazi gani, lazima ujifunze kwamba bwana huu waya unatoka sehemu fulani unaingia sehemu fulani. Hakuna kitu ambacho mtu hawezi kujifunza, lazima utajifunza ili ujue zaidi.
Ndio. Na mpaka mtu akuchukue labda unafanya naye kazi na nini, kunakuwa na mikataba.
Lazima pawepo na mkataba kwa sababu huwezi kunichukua hivyo hivyo kimya kimya. Lazima tutakaa, tutaweka mkataba mezani, mambo yaendelee, ndio tunaweza tukafanya kazi. Lakini je, na hapo hapana.
Ndio, watu wanasema Timo anagusa kweli ngoma, kwa hiyo mkataba wake kama milioni 8.
Hapana, siri ya kambi hiyo. Yaani ni makosa makubwa sana kuongea vitu ambavyo vipo. Kwanza hamna mwanangu, swali hamna, achana nalo hilo. Hayo ni masuala yangu mimi mwenyewe. Haitakiwi mtu ajue, hata kama ni 2000 sijui 10,000 elfu ngapi, lakini inakuwa ni siri ya kambi, kitu kama hivyo.
Timo anapendaga nini sana labda wakati akiachana na masuala ya studio, akiwa sehemu yake ametulia, anataka kuangalia nini ama anataka kufanya nini muda mwingi?
Napenda sana movie.
Ndio.
Kusema kweli mimi ni mlevi wa movie, sikwambie mtu. Napenda sana movie, napenda sana kukaa na familia, kitu kama hiko.
Ni movie gani ambazo unazipenda sana? Labda kwa upande wa vijana tunapenda series zile za ajabu ajabu kama za kizombi na vitu kama hivyo. Kwa upande wako imekaaje?
Hapana, mimi movie za kizombi siangaliagi. Movie za kutisha tuachie mashetani. Kwa sababu ukisema niangalie movie ya kutisha, mwisho wa siku sasa ndo ile nimelala naanza kuota nakimbizwa. Si unaona kama ile ni tabu. Okay, mimi napenda sana movie za science fiction, movie ambazo unakuta yani sijui nizielezeje ili watu wanielewe. Ni movie fulani hivi, yani ushawahi kuangalia zile movie za kina Hulk zile? Movie za Marvel. Movie kama hizo.
Ndio. Vizuri sana. Na hapa kwetu labda changamoto gani unakutana nazo labda za kuishi sasa vile maana tunakuzoea unatoka huko unakuja kwetu, lakini changamoto gani unakutana nazo labda za kilugha, za mila na desturi za hapa na vitu kama?
Of course mila na desturi tupo tofauti kidogo kwa sababu nyewe wenzetu bana mnaongea Kibembe sana, kilugha chenu. Kwa sasa napata tabu sana pale mnapokuwa mnazungumza kilugha chenu. Mimi najikuta sasa kama vile nipo natetwa, yani sielewi kinachozungumzwa pale. Kwa sasa lazima nipate tabu, lakini tunaelewana mdogo mdogo, nitajifunza na hisi nitajua. Japo nishaanza kuelewa elewa baadhi ya maneno lakini sio sana.
Ndio. Vizuri sana. Watu wanajiuliza Timo alizaliwa wapi?
Nimezaliwa Kigoma, Rusoro, nimekulia Mwandiga, hivyo tu.
Ndio, na hiyo connection yako ya kwanza umesema ulikuja huku ukatengeneza ama ukapanga vifaa kwenye studio ya kule upande wa Warundi, ulipataje labda hiyo connection mpaka ufike huku?
Kuna jamaa fulani hivi alikuwa rafiki yetu, alikuwa anatokea upande wa Burundi. Ya, alinipigia simu bana, akasema kuna ofisi kinafunguliwa kwa tulikuwa tunataka iwe 1 2 3. Kwanza namchukulia kama blaza huyo jamaa. Aliponipigia simu ikabidi mimi nichukue uamuzi nije nifunge funge kwa sababu kuna vitu baadhi tena vilikuwa vimemisi, ikabidi nivitafute. Wakaniagiza nikavichukua pia nikaja nikavifunga. Ya, nilipata hivyo.
Ndio. Vizuri sana. Na kwa upande wa wasanii sasa hapa kwetu, changamoto gani unakutana nazo labda wakiingia studio?
Changamoto hazikosi. Unaweza kukutana na msanii ukuta hajui kuimba, itabidi sasa kama producer fanyeje, umuelekeze bana, hapa fanya hivi, fanya hivi, ili mradi upate kitu kizuri. So, unajua ukiwa producer usipokuwa mbunifu napo pia na unakuta ni shida. Kama producer lazima uwe mbunifu ili kazi yako iwe nzuri. Basi iko hivyo. Changamoto ni nyingi sana kwenye masuala ya production. Utakuta mtu hajui kuimba, kuna wengine unakuta kabisa yani yuko o yani zero yani. Mtu mwingine anakuletea melody unakuta wimbo kuliko unyoke hivi, mara unaenda hivi, una makona mengi. Kwa sasa lazima utamuelekeza. Changamoto ni nyingi. Mnaweza mkaanza sasa hivi kuimba ni wimbo mmoja ambao ungechukua hata masaa 3. Na wewe mnaimba siku nzima. Kwa sasa kama producer lazima changamoto ziwepo. Na hakuna kazi nyepesi. Ndo hiyo ndo kazi yetu, lazima tutakubaliana nayo ili mradi mtu apate kitu kizuri.
Ndio. Vizuri sana Timo. Na mpaka muda huu Timo, umesema changamoto ni nyingi za hapo ofisini kwako. Kwa upande labda wa wale wasanii ambao wameshawahi kuja hapa, ni msanii yupi ambaye alikuja hapo ukasema da, huyu jamaa amegusa we. Yaani melody zake na alivyoingia tu hakuna usumbufu mwingi yani.
Wapo ni wengi tu, wapo, lakini sitamani gini wataje, kwa wengine watajisikia vibaya kwamba sasa sisi tukaenda kurekodi kwa jamaa. Wapo. Wapo.
Ndio, lakini wale wanaofanya vizuri lazima wanastahili pongezi kwa nyema maproducer. Sasa hivi huoni kama mnakuwa mnawakatisha tamaa wenyewe wanafanya vizuri lakini hamuwapi pongezi zao?
Hapana, tuwakatishi tamaa kwa sababu moja ya siku zote mtu kama anafanya vizuri anafanya vizuri tu. Umwambie kwamba amefanya vizuri au usimwambie, ili mradi amefanya vizuri, itaeleweka kama amefanya vizuri. Lakini kuna ukisema kwa mfano leo hii nije niseme bana, wewe TV yako bana mnazingua, alafu nipambe TV ya mtu mwingine, sidhani kama utajisikia vizuri kama mtangazaji. Kwa sasa iko kama hivyo. Kwa sasa wote mimi na imani wote wanafanya, cha msingi hawana uwezo sawa sawa. Kuna hao wanafanya vizuri, kuna wengine wanaomba kwanza mpaka wafanyaje waelekezwe. Na imani iko hivyo, hakuna aliyeanza Aliyezaliwa leo afu hiyo hiyo leo hiyo hiyo ndio akue. Kwa mdogo mdogo watazoea na wao watafanya vizuri zaidi. Mimi na imani wote wako watafanya vizuri. Niko kama
Ndio Timo, kambini hapa kushatoka nyimbo nyingi, ni wimbo gani ambao ukiusikilizaga unasema japokuwa sio wewe ndio ulifanya ama wewe ndio ulifanya, lakini unasema hapa kuna wimbo hapa? Okay, na labda sasa kwa unasema lugha inasumbua kwa wale ambao wanakuja na zile nyimbo zao za kilugha kilugha hivi, kwa upande wako inakaaje?
Pale kwa upande bana, kwa upande wa lugha huwa si basic sana. Ninachosikiliza ni melody, kwa sababu melody nikishaona imekaa imenyooka basi tunaliamsha. Tunapepeta kabisa yani. Lakini kama ataimba matusi, sijui ameimba vitu gani, yeye na lugha yake. Ila mimi ninachoangalia pale ni muziki na mimi.
Ndio.
Basi.
Muziki umekaa
Umekaa imenyooka, imeenda vizuri basi. Kama imekubali, hamna tabu, tunapiga kazi.
vizuri sana. Na hivi huko ulikotoka na hapa mziki unauonaje? Labda unaweza ukautafsiriaje?
Mimi naona wote wako vizuri. Sema hapa niseme tu ni kwa sababu ya lugha. Huwa natamani hata nyimbo za hapa niwe nazichukua nazipeleka huko ziweze na kugongwa hata kwenye maredio, lakini sasa nawaza nikiipeleka kule wakiniuliza hapa ulikuwa naimbaje, mimi nitawajibuje? Kwa sasa nakuta nashindwa kabisa, yani namna hata ya kuzipush. Lakini kusema kweli humu wanafanya vizuri. Wanastahili pongezi, wanafanya vizuri, ngoma kali, mambo yanakuwa ni vizuri.
Ndio. Na hapa kwetu hizo ngoma kweli lugha, Wabembe wanasema ebembe to the world. Labda huu msemo ushakutana nao?
Hapana. Labda ingekuwa ni Kiingereza sana ningekubali.
Ndio.
Lakini Kibembe kwamba ni nani? Hapana.
Na hivi unaona kweli kwa hizi hali kweli kibembe kinaweza kafika kimataifa kwa uimbaji wao na melodi zao?
Labda viongozi wa nchi husika waseme bana, sisi tunataka lugha yetu ingie kimataifa, watumie nguvu nyingi sana, kwa sababu ukiangalia tushazoea ni Kiingereza, kuna Kifaransa, labda kuna Kichina, Kijapani, kuna zile lugha unazo kukuta ni international kabisa hizi, labda Kijerumani na Kiswahili kinakaribia karibia, lakini bado na chenyewe. Lakini sasa kuna Kibembe, ndugu yangu, hapana, siamini. Lakini ngoja tusubiri, labda huenda ikaje katokea.
Labda una lipi la kuwashauri wasanii wewe kama producer wa nyimbo?
Mimi wasanii ningeomba yani kama wangenielewa wajifunze kwa wasanii walio tayari waliokwisha toboa wao, ambao tayari ni famous, wanajulikana kabisa huko kimataifa. Waangalie wanatumia njia gani, melody gani wanazozitumia, ni lugha gani ambayo unaweza ukaitumia ili mtu mwingine hata wa mataifa mengine ambaye sio taifa lenu na hamchangii chochote wala sio koo zenu, wanatumia lugha gani, melody gani wanazozitumia ili nyimbo zenu zinapopigwa humu ziishie hapa hapa tu, hata sehemu zingine wao wanasikiliza lugha iliyotumika, kwa sababu ukiangalia humu wanajua kuimba wasanii sana sana sana, lakini sasa kwenye lugha pale ndo kuna question mark pale. Kwa sasa waangalie melody za kutumia au waangalie ni mziki gani ambao sasa hivi upo kwenye soko, watumie ule mziki. Japo kwa sikatai wasiimbe lugha yao, waimbe, lakini pia wao wanatumia melody nzuri za kushawishi watu wawe wanasikiliza zile nyimbo zao, itapendeza zaidi.
Vizuri sana. Neno moja tu kwa wale ambao wanakufuatilia na labda watu wanaweza kusikia Timo, kuna ile jingo sasa, unatumia jingo gani kwenye kazi yako labda na vitu kama hivyo?
Yaani mimi sina hata mbwembwe nyingi. Kajingo tu ni Timo Touch. Hilo tu inatosha. Timo Touch. Ukisikia Timo Touch basi wajue ni mimi huyo. Nimefanya hicho kitu.
Ndio, waambie tu wasisahau kusubscribe na kufuatilia kazi zako kupitia Moz Public TV.
Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment kupitia nini MPTV. Yeah.
Okay, vizuri sana. Niseme tu asante kwa kuchagua MPTV, nikutakie siku njema.
Shukrani sana. Karibu.